أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال سبحانه وتعالى: ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. وقال أيضا: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقال أيضا: فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, kikao chetu cha leo ni kujibu shubha hewa ambazo kwamba alizozitoa Muhammad Bachu. Maudhui ambayo kwamba tulikuwa tukizungumzia ukafiri wa Ibn Taymiyyah. Tukaeleza katika vikao ambavyo kwamba tulivyovieleza ya kwamba katika ukafiri wa Ibn Taymiyyah ni kuikubali na kuisadikisha na kuitumia hadithi ambayo kwamba ni batil, hadithi ambayo kwamba amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii tukiita hadithi si kwa maana ya istilahi, kwa maana ya istilahi hadithi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hii yaitwa hadithi majazan, ama hakikatan ni maneno tu ya kutungwa ambayo kwamba wako nayo kina Ibn Taymiyyah na wafuasi wao. Lakini tukuita hadithi ni majazi, kwa sababu hata katika Kiswahili maneno huitwa hadithi, manake ni hadithi, ngano ya kutungwa ambayo kwamba amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata ukisoma katika mustalahul hadithi utakuta hadithi maudhu huitwa hadithi, lakini hakikatan ni ngano iliyotungwa. Ndiyo yule Al-Baiquni anasema walkadhibu almukhtalaqu almasnu'u ala nabii fadhalika almawdhu'u, na urongo uloundwa ulotungwa akasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huo ndio huitwa maudhu. Kwa hivyo hata katika vitabu vya hadithi utakuta imeandikwa alhadithu almawdhu, maana yake ni ngano iliyotungwa akasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo sisi hatuikubali kama ni hadithi ya Mtume, sisi twaitakidi kwamba ni maneno yaliyotungwa ambayo kwamba yasema kwamba Ibn Taymiyyah asema kama fi lhadithi sahihi lmarfui an Qatadata an Ikrima an Ibni Abbas, asema kama ilivyo katika hadithi sahihi iliyoinuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake Ibn Taymiyyah aitakidi kwamba riwaya hii ni sahihi na ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yasema ati Mtume amesema, raaitu rabbi, nimemuona Mola wangu, fi surati shabin amrad, katika sura ya kijana kitoto ambacho kwamba hakina ndevu, lahu wafra, ambacho kwamba kina nywele, jaadun qatat, nywele ambazo kwamba za kipilipili zilizojikunja. Yani hii riwaya yasema ati Mtume alinena amemuona Mola wake akiwa katika sura ya kibarobaro, kibarobaro ambacho kwamba kina vinywele vipilipili vimejikunja. Yaani Mtume anena kwamba amemuona Mungu katika sura ya kichekibobu hivi, kama kijukuu cha Bob Marley vile. A'udhu billah. Fi rawdatin khadra, katika sehemu ya bustani la kijani. Hii ndio maudhu ya riwaya ambayo kwamba tulikuwa tunaizungumzia. Sasa suala ambalo kwamba tulikuwa tunalitaka kwa Muhammad Bachu ama kwa yoyote katika wafuasi wa Ibn Taymiyyah ni waje wakanushe ya kwamba je, Ibn Taymiyyah ameisahihisha hadithi hii ama hakuisahihisha?
Je, maneno haya yapo katika Bayanu Talbisi Aljahmia ama hayapo? Lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko makali, Muhammad Bachu katika vikao vyake vyote, cha kwanza, cha pili na cha tatu, hii hadithi hata kuisoma hakuisoma, yani kuisoma hii riwaya kwa ukamilifu wake kama alivyoisoma. Kwa nini hutaki kuisoma hii riwaya? Ni kwa sababu ni riwaya ambayo kwamba ni batil, kwa sababu wajua waumini wakisikia riwaya kama hii hawawezi kuikubali. Sasa badala waje katika nukta ya msingi, imekuwa Muhammad Bachu aruka huku, aruka huku, aruka kule, aruka huku, aenda kule, yani ajigonga gonga ye mwenyewe. La, usiruke huku na kule. Maudhuu ya riwaya ni raaitu rabbi fi surati shabin amrad. Joeni muwathibitishie waumini kwamba je, Mungu wenu yuko sampuli hiyo? Acheni kuruka huku na kule. Sasa baada ya mimi kutoa shawahidi mbalimbali katika vitabu vya Ibn Taymiyyah, zikaja baadhi ya tuhuma ya kwamba sisi tumekata maneno ya Ibn Taymiyyah. Hatuyakata maneno ya Ibn Taymiyyah. Kitabu ni kubwa hili, takriban huu mujalladi wa 7 na takriban peji 600. Nitasoma kitabu chote kizima. Sisi tumekuja kuchukua mahalu shahid. Mahalu shahidi ni hapa kwamba Ibn Taymiyyah anaisahihisha hadithi hii. Hii ni nukta ya kwanza kujibu shubha hewa ya kwamba tumekata maneno ya Ibn Taymiyyah. Je, kuna tofauti baina ya hadithi ya Ibn Abbasi na hadithi ya Ummu Tufail? Nadhani yani mwataka tu tunarudia rudia maneno, na mimi siwezi mijadala ya sampuli hiyo. Kadhia ambayo kwamba tulioeleza katika kikao kilichopita ni kwamba katika riwaya hizi mbili, riwaya ya Ummu Tufail na riwaya ya Ibnu Abbasi, huku kwingine amesarihi kwamba ni manam, lakini huku kwingine amesema yawezekana kwamba ilikuwa ni ru'yatu ain. Na hilo tukaeleza kwamba Ibnu Taymiyyah katika baadhi ya sehemu amesema ilikuwa ni ndotoni, na katika baadhi ya sehemu alikuwa anasema kwamba ni aliona kwa macho. Hata tukanukulu maneno katika mukaddima wa kitabu hiki cha Alqaulu Lasad, tulinukulu maneno ya Maulana Hujjatul Islami wal Muslimin Muhaddithul Asr Almujaddid Sayyidi Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ahu wa nafa'a Allahu bihi al-ibada wal bilad. Nilinukulu maneno marefu, lakini mahalu shahid ni hapa alisema maa annahu yaqulu aidan annahu fi ahwalin ukhra kanat manaman, pamoja na kuwa Ibnu Taymiyyah katika baadhi ya sehemu asema huko kuona ilikuwa ni ndotoni, kama fi hadithi Ummi Tufail, kama alivyosema katika hadithi ya Ummu Tufail. Washeikhu al-Harrani Ibnu Taymiyyah ala kulli halin, katika hali zote, mutanaqidun, ni mtu wa kujigonga gonga, lahu aqwalun mutadaribatun wa mutakhalifa, ana kauli ambazo kwamba zenye kugongana na zenye kuhitalifiana. Hili tulilieleza, kwa hivyo hakuna haja ya kulirudia tena. Tunakuja ya kwamba msimamo wa Ibn Taymiyyah katika hii riwaya ni kwamba huko kuona kwenyewe kulikuwa ni ndotoni. Yallah, taban tuliacha hili, tujadili hili sasa, hili la kwamba mtizamo wa Ibn Taymiyyah ni kwamba riwaya hii manake aikubali ni sahihi, lakini aisahihisha pamoja na kusema kuona huko, yani huko kuna koneno kwamba Mtume alimuona Mwenyezi Mungu katika sura ya kijana kichocho kibarobaro chenye vinywele koto, vinywele vya kipilipili, ilikuwa ni ndotoni. Haya, tuanze kujadili hii, yani ndio msimamo wa Muhammad Bachu na ndio msimamo wa Ibn Taymiyyah. Kwanza kuna kadhaya ambazo kwamba lazima tuzieleze, ambazo kwamba pia tumezieleza katika kikao kilichopita. Tulisema riwaya kama riwaya, hadithi kama hadithi, ili tuiweze kuifanyia kazi Ili tuweze kuijadili katika kuifanyia kazi, lazima riwaya kama hiyo iwe ni sahihi. Usahihi wa riwaya unategemea pande mbili, unategemea sanadul hadithi na matnul hadithi, yani mnyororo wa wapokezi na ile matini yenyewe, kwa sababu mara nyingine sanadi yaweza kuwa ni sahihi, matni ikawa ni batil. Haya yote yawezekana. Tukaeleza katika kikao kilichopita ya kwamba sanadul hadithi yenyewe ni batil, na tukazungumzia baadhi ya rijalul isnad, baadhi ya wapokezi wa hadithi hii na hali zao na maneno ya ulama uljarhi wa ta'dil. Kwa hivyo tukapata natija ya kwamba hadithi hii si hadithi ya Mtume, ni ngano za kutungwa tu, ni hadithi maudhu. Sasa ilikuwa kabla hatujaingia kueleza natija, yani kuifanyia kazi hadithi, ilikuwa kadhaa hizi lazima kwanza ziwekwe wazi, kwa sababu katika ilmu al-mantiq kabla hujafikia kwenye natija au ili upate natija ambayo kwamba iko sahihi, lazima mukaddimati zako ziwe sawa sawa. Ikiwa mukaddimati ziko sawa sawa, natija itakuwa iko sawa sawa. Lakini ikiwa mukaddimati ni batil, lazima natija itakayokuja itakuja ni batil. Mukaddimati ni sihhatu sanadi, sihhatu almatni wa kadha. Natija ni je, kweli mtume alimuona Mungu ama hakufanya nini? Hakumuona Mungu. Hilo tulijadili na tukalinakishi vizuri katika kikao kilichopita. Sasa ikiwa hadithi hii mwasema kwamba iko ni ndotoni, sawa, hatukubaliani ilikuwa ni ndotoni. Suali la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye kwamba ndiye mwalimu wa tauhidi, ndiye aliyetufundisha maana ya tauhidi, na manabii wote tofahamu ya kwamba ndoto zao huwa ni sehemu katika unabii. Ndoto ya nabii huwa ni sehemu katika unabii. Ndoto ya nabii haiwi kama ndoto yangu mimi na wewe. Ndoto ya nabii ni hujja. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye kwamba ndiye mtume aliyotufundisha tauhidi ameota ndoto kama hii ni mathalan, sasa ingekuwa angebaki nayo kule kule katika ndoto, hakueleza, hakuna neno, lakini kuja kuieleza alikuwa na maana gani? Kwa sababu akieleza maana yake sisi tuchukua kwake. Sasa kuna maana gani mtume aje atuambie kwamba mimi nimemuota Mungu akiwa katika sura ya kijana kibarobaro ambacho kwamba kiko na vinywele koto, yani kichekbobu namna hii, hivyo nimemuota Mungu yuko hivyo? Bila shaka sisi wanafunzi wake tutasema itakuwa labda Mungu ndio yuko hivyo mpaka mtume amuota hivyo, alafu kisha hakufuatisha chochote, si ndio hivyo mwataka kutuambia? Lakini haya ni maneno ambayo kwamba ni batil, kwa sababu Mola ambaye kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, Mola ambaye kwamba hana mfano chochote, hafanani na chochote. Iweje mtume amuote kisha amusawir, amkhayil, amvutie sura kwamba yuko sampuli hini, ambaye kwamba hana mfano chochote? Vipi mtume atamvutia mfano ambaye kwamba tuambiwa wa kullu ma khatara bibalika fallahu subhanahu wa ta'ala munazzahun an dhalik, kila fikra ambayo kwamba unamvutia Mungu, Mungu ametakaswa na fikra hiyo. Kila wazo ambalo kwamba unamvutia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko kinyume kabisa na hivyo. Vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam leo aje atuambie kwamba nimemuota Mwenyezi Mungu yupo katika sura hini? Hizi zote ni alama za kuonyesha hii ni hadithi iliyochungwa, hii ni hadithi ngano, kwa sababu aya ziko wazi, Qur'ani iko wazi na kanuni ziko wazi ya kwamba riwaya yote ambayo kwamba yenye kukhalifiana na Al-Qur'anul Karim, hiyo riwaya ni batil. Haiwezekani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aote ndoto kama hiyo kisha aje atufundishe. Hasa nyinyi mwaitetea riwaya hii kwa maana gani? Kwa nini mwaitetea? Kwa maana hiyo ndio tauhidi yenu, kwa maana hiyo ndio itikadi yenu. Nyinyi mwaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwili, mwaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika sura fulani. Ndio manake hata Ibn Taymiyyah katika hiyo hiyo Bayanu Talbisi al-Jahmiya akayanukuu maneno ya mmoja katika mujassima akiwa anayekubali na akiwa anayefanyia kazi, na kwa bila shaka wala raib, ndio maana yake maneno haya pia tuyanasibisha kwake yeye, kwa sababu katika lugha tofahamu ya kwamba al-idhafatu tasihu bi adna shay. Asema maneno yale ambayo kwamba tumenukuu mara nyingi, yasema kwamba katika Bayanu Talbis al-Jamia, waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi, annahum, ya kwamba wao malaika, hina hamalu al-arsha, wakati walipobeba arshi, wa fawqahu al-jabbaru, na juu yake yuko Mwenyezi Mungu, fi izzatihi wa bahaihi, katika utukufu wake na uzuri wake, dhaufu, walidhufika, an hamlihi, walishindwa kumbeba, wastakanu, na wakasarenda, wajathau ala rukabihim, na wakapiga magoti. Yani waitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwili, yuko ameketi katika kiti, na huwa mara nyingine anabebwa mpaka anawazidia uzito malaika waliombeba. A'udhu billahi an hadha al-kufr. Hatta luqinu, mpaka wakalakinishwa, la haula wala quwwata illa billah. Wakaambiwa semeni la haula wala quwwata illa billah, ukapata nguvu sasa hapo, ukapata energy. Fastaqallu bihi, ndio wakaweza kumbeba, biqudrati llahi wa iradati, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kutaka kwake. Walaula dhalika, na lau si hilo, mastaqalla bihi al-arshu, arshi isingeweza kumbeba, wala alhamalatu, wala beba arshi, wala samawatu wal ardhu, wala mbingu na ardhi, wala man fihinna, wala vilivyomo ndani yake. Kwa hivyo waitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika arshi na anabebwa na arshi na anabebwa na malaika na anabebwa na mbingu na ardhi kama kiumbe hivi. Kisha mwisho akasema walau qad shaa, na lau angetaka, lastaqarra ala dhahri ba'udatin fastaqallat bihi biqudrati, angeweza kuketi hata katika ubao wa mbu, kisha yule mbu akambeba biqudratihi, kwa uwezo wake, wa lutfi rububiyatihi. Sasa maneno kama haya mwafundisha watu tauhidi gani hii? Kama si tauhidi ya kikafiri, kama si Uyahudi, kama si kuwarejesha watu katika ile alwathaniyatul ula. Kwa hivyo ukijumlisha haya na yale utaelewa ni tauhidi gani ambayo kwamba wanayoilingania mawahabi. Idhan, baada ya hayo tutaeleza baadhi ya maneno ya ulama katika kuzungumzia masaili ya hadith, kwa sababu hakuna haja ya kuendelea kukithirisha maneno, hakuna haja ya kuendelea kutawilisha maneno, kujadili kitu ambacho kwamba ni ngano, kujadili kitu ambacho kwamba mtu yoyote mwenye imani hawezi kukikubali. Muda si muda tena huu wa kuwadanganya watu, kwa sababu usubuhi ishaingia, kiza kishaondoka, majogoo washawika, mambo yote yako ayana. Ateni kuwadanganya watu, batili si haki, ateni urongo, hamwezi kuwapata watu. Asema Samahatul Allama Al-Imam Ahmad bin Hamad Al-Khalili hafidhahullahu ta'ala waraah, mufti wa Omani, moja katika wanazuoni wakubwa wa zama hizi, katika kitabu chake hiki Al-Haqiqatu Damigha ambacho kwamba likiashiria katika moja ya vikao katika ukurasa wa 51 alipokuwa akizungumzia hadithi moja ambayo kwamba hadithi mbovu batil ambayo kwamba ipo katika Sahihu al-Bukhari, hadithu sura, ambayo kwamba yasema sijui Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuja atawajia watu katika sura fulani, kisha watu watamkataa, atarudi, atajigeuza, wa hakadha. Ngano hizi kama hizi ngano za kina Abu Huraira. Maneno ambayo kwamba nayataka ni haya. Alipokuwa akieleza ubatili wa riwaya hii alisema, fa inna hadhihi riwayata, hakika riwaya hii ni kullu man am'ana fiha nadharahu, kila mwenye kuitizama kwa makini, wajada fi matniha, atapata katika matni yake ma taabahu alfitra, mambo ambayo kwamba umbile sahihi la yakataa, watashmaizu minhu nafsu, na nafsi yakataa mambo kama hayo, min tashbihi llahi taala, kutokamana na kumfananisha Mwenyezi Mungu bikhalqihi, na viumbe wake, almunafi, kufananisha Mwenyezi Mungu ambako kwamba kwenye kukanusha au kwenye kupingana, lima wasafa bihi nafsa, kutokamana na kile alichojisifu mwenyewe, fi kauli, katika kunena kwake, laisa kamithlihi shay'un, hana mfano kitu chochote.
Hadithi hii, hadithu sura katika Bukhari, mfano wake ni kama hii, kwamba yatuambie kwamba Mwenyezi Mungu ana sura fulani, na wao ndivyo wanavyoitakidi. Kwa hivyo hii yapingana na lake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un. Ikiwa hana mfano wa kitu chochote, iwaje Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme nimemuona katika sura fulani, na hali ya kuwa yeye hana mfano? Vipi Mtume amletee sura, amletee mfano? Sitofahamiana. Yaani Mwenyezi Mungu hafanani chochote. Vipi Mtume amfananishe na kitu afu kisha aje auambie umma wake? Wa qawlihi, na kumfanisha Mwenyezi Mungu kuna pingana na lake Mwenyezi Mungu, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana kufu chochote, yani hafanani na chochote. Wa qawlihi, na neno lake Mwenyezi Mungu, hal ta'lamu lahu samia, je, wamfahamu somo Mwenyezi Mungu? Yani kuna kitu chochote au kuna mtu yoyote ambaye kwamba wamjua afanana Mwenyezi Mungu? Bila shaka wala ribi, hakuna. Mwenyezi Mungu hana somo yake. Wa hadha kafin fil hukmi alaiha bilbutlan, na hili peke yake la kupingana hii ni hadithi na aya latosheleza kuhukumu hadithi hiyo kwamba ni batil, bighadhi nadhari an isnadiha, pasi na kuitizama sanadi yake. Na hii ndiyo kanuni ambayo kwamba ya wanazuoni wote, ya kwamba riwaya yote yenye kupingana na Qur'ani wazi wazi riwaya hiyo lazima itakuwa ni batil. Wa hadha kafin fi lhukmi alaiha bilbutlan. Kwa hivyo usio katuambia si Ahmad bin Hanbal amesema, si fulani ansema, si fulani, kwani wao ndio haki, wao ndio dini, Ahmad bin Hanbal ndio dini? Sote tufahamu kwamba Ahmad bin Hanbal alikuwa ni akhbari kama akhbaria wengine, ni katika ahlul hadith, alikuwa si faqihi, alikuwa si mufassir, wala hakuwa lughawi, ni mtu tu wa kukusanya. Kwa hivyo sasa ukafiri akikubali Ahmad bin Hanbal utakuwa ni tauhidi, au kubali Ahmad bin Hanbal au kubali nani, utakuwa ni ukafiri tu. Na lau itasihi kwamba Ahmad bin Hanbal kwamba kweli alikubali hadithi na alikuwa akiitakidi, na sisi tukathibitisha hilo, pia tutamkufurisha, wala hatuliogopi hilo. Kwani Ahmad bin Hanbal nani? Man huwa Ahmad bin Hanbal inda alhaq? Imam Ali asema alhaqu la yu'rafu birrijal, i'rif alhaqa ta'rif ahlahu wa arif albatila ta'rif ahlahu. Kisha akasema Maulana, fa inna naqda, hakika kukosoa riwaya, yajibu alla yuhsara fil asanidi duna almutun. Yatakikana wakati tunapokosoa riwaya tusiangalie matni, tusiangalie sanadi tu kinyume na matni. Hapana, lazima tuangalie matni na sanadi zote ziwili. Waman tadabbara ma kana alayhi salafu salihu, na mwenye kuzingatia yale ambayo kwamba au zile kanuni ambazo kwamba walikuwa wakizitumia wema watangulizi waliopita, wajada annahum, watapata kwamba wao kanu ahrasu ala nadhari fil mutuni minhum fil asanid, atakuta kwamba wema waliopita walikuwa wakiangalia sana matni kinyume na nini na sanadi. Wa kam min tamatin fi matni hadhihi riwaya, na kuna balaa ngapi katika matni ya riwaya hii. Na hili kweli ukirejea katika Sahihi Muslim utakuta mathalan Ummul Muminina As-Sayyida Aisha radhiallahu anha wa ardaha, kuna riwaya nyingi ambazo kwamba alizipinga kwa sababu kukhalifiana na Qur'ani. Alipoletewa habari ya kwamba Umar bin Khattab na Abdullah bin Umar wahadithia kwamba maiti anaadhibiwa katika kaburi kwa sababu ya watu wake kumlilia, akasema la, si kweli, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakunena hivyo. Rejea katika Sahihi Muslim. Mwisho akasema hasbukum kitabullah, chaotosha nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala taziru waziratun wizra ukhra, wala nafsi haiwezi kubeba kosa la nafsi nyingine. Kwa hivyo na sisi tuambia kwamba riwaya hii ni batil. Hasbukum kitabullah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir hal ta'lamu lahu samia. Na kuna maneno mazuri sana ambayo kwamba nishainukuu mara nyingi ya Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu taala katika Alfaqih walmutafaqih ukurasa 133 alisema 32, babu alqauli fima yuraddu bihi khabaru lwahid. Huu ni mlango wa kueleza kauli ambayo kwamba kwayo hurejeshwa habari ya mtu mmoja, yani hadithu ahadi. Asema wa idha rawa thiqatu lmamunu khabaran muttasila lisnadi rudda biumur, mtu akiwa ni thiqa akapokea habari ambayo kwamba sanadi yake ni sahihi, inaweza kurejeshwa kwa mambo kadhaa.
Akaeleza jambo la pili, jambo la tatu, akasema wathani, jambo la kwanza, ahaduha an yukhalifa mujibati luquli fayulamu butlanuhu lianna ash-shar'a innama yaridu bimujawizati luquli wa amma bikhilafi luquli fala. Wathani, swala la pili akasema an yukhalifa nassa alkitabi au sunnati almutawatira, hadithi ije ikhalifu andiko la Qur'ani ama hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, fayulamu annahu la asla lahu au mansukhun, itafahamika kwamba riwaya hiyo ima haina asli, yani ni batil, au ni riwaya ambayo kwamba ni mansukh. Sasa riwaya kama hii ni imekuja imekhalifiana na Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo bila shaka wala raib, riwaya kama hii ni hatuwezi kuikubali kwa sababu yamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, na kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake ni kitu ambacho kwamba kipo kinyume na Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuacha kushika maelfu ya aya ambayo kwamba yamtakasa Mwenyezi Mungu tukashika riwaya ambayo kwamba ni batil. Kwa sababu hata riwaya ambazo kwamba mathalan ni sahihi, tuko vizuri sana, riwaya ambazo kwamba ni sahihi lakini dhahiri yake ni tashbihi, hizi zinaingizwa katika kismu za almutashabihat, na mutashabihati wajibu wetu ni kuzirejesha katika nini? Katika almuhkamat, ili tuweze kuelewa nini maana yake halisi. Ama kufuata mutashabihati, mfano kwa riwaya kama hizi, lau faradhna sihataha, lau tungefaradhia kwamba kusihi kwake, itakuwa ni katika qismu almutashabihat, na mutashabihati lazima zirejeshwe katika nini? Katika almuhkamat, kwa sababu kufuata mutashabihati ni kwa wale ambao kwamba fi qulubihim zaigh, ambao kwamba wenye upotevu katika nyoyo zao, ndio wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa amma alladhina fi qulubihim zaighun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili. Watu ambao kwamba nyoyo zao zimepotea kama Wahabi, ndio ambao kwamba wazifanye zile mutashabihati kwamba ndio usul, ndizo ambazo kwamba wachukua tauhidi kwao. Kwa hivyo sasa mtuambie kwamba riwaya hii ni muitetee kwa sababu gani? Na ni riwaya ambayo kwamba ni batil, yakhalifiana na Al-Qur'anul Karim. Kwa hivyo naamini bila shaka wala raib, zile nukta ambazo kwamba ndio shubha alizokuwa alizishika, shubha hewa, bila shaka wala raib tumezijibu zote, wala hakuna shubha ambayo kwamba tulioibakisha. Mwisho kabisa, kabla hatujamaliza kikao chetu, unajua haya majadiliano ni majadiliano ya kidini, si mabishano ya mipira, si mambo ya Simba na Yanga, ni mambo ya kidini, na hii dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo letu sisi ni kuwaelimisha watu tauhidi iliyoko sawa. Waache kumfikiria Mwenyezi Mungu kwamba yupo katika sura ya kichekbobu, waache kumfikiria kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kijana, sio kimevaa viatu vya dhahabu, sio kina vinywele vilivyojikunja, sio kipo katika arshi, sio na madubwasha gani na manyangarika gani. Tunataka tuwatoe huko katika aljahilia, tuwatoe katika wathania, waje katika tauhidi ya safi ambayo kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hal ta'lamu lahu samia, fala tadhribu lillahi al-amthal. Waache kumpigia mfano Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Ndio lengo letu, tuwatoe watu huku tuwalete huku, lakini hatuko kwa sababu ya kujitetea sisi. Lakini suala ambalo kwamba lilodhihiri kwa upande wa pili wa Muhammad Bachu ni kwamba Muhammad Bachu ataka kumtetea Ibn Taymiyyah bihaqin au bibatil. Ndugu yangu, kutetea haya makorokoro na manyangarika ya Ibn Taymiyyah hayatokusaidia wewe wala hayatomsaidia Ibn Taymiyyah, sio duniani na nini wala akhira. Kitu ambacho kwamba kitakusaidia wewe na kitamsaidia Ibn Taymiyyah ni kuacha haya manyangarika na kufuata nini? Kufuata haki. Lakini kuja kutumia propaganda na ujanja ujanja kwa sababu ya kumtetea Ibn Taymiyyah hakuwezi kuwasaidia. Angalia hata lugha ambazo kwamba anazozitumia, sio huyu Shia Golo, sio nani. Mimi ni Shafi, Muhammad Bachu wajadiliane na mimi Shafi, hujadiliane na Shia. Si utataka mashia waje watudhihirishie, si Shia wamesema hivi. Hapana, Muhammad Bachu, acha kuingiza mashia, acha kutafuta shaabia, acha kutafuta ufuasi wa watu kwa kuingiza mambo ambayo kwamba hayamo. Yani uonekane kwamba Muhammad Bachu ajadiliana na mashia. Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu. Mimi ni Msuni, Ash'ari, Shafi'i. Wajadiliana na Shafi, mwanaume niko hapa, unajadiliana naye, hujadiliana na mashia.
Kama wataka kujadiliana na mashia, wajua mashia wako wapi, wafuate ujadiliana nao. Lakini katika majadiliano haya wajadiliana na Shafi, sema Shafi. Kwani unaogopa kutaja jina langu? Kwani utakufa? Mimi mwanaume niko hapa. Mwanaume ukiwa jadiliana na mtu mfesi yeye kama yeye, ama kuzunguka huku si mashia huja tuambie suni, haya si mambo ya wanaume. Wanaume hawaendi hivyo. Wataka kujadiliana na mashia, watafute mashia ujadiliana nao. Lakini sasa hivi upo katika majadiliano yangu mimi Shafi na wewe Muhammad Bachu. Kwa hivyo acha kuwaingiza mashia kwa sababu ya kutafuta shaabia, kwa sababu ya kutafuta ufuasi wa watu kwamba wakuone ati wewe ni mumathil, ni mwakilishi wa Ahlus Sunna na Shafi awakilisha Shia. La, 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 la. Mimi siwakilishi Shia wala siwakilishi taasisi yoyote. Mimi najiwakilisha mimi kama mimi, naeleza watu haki ilivyo. Kwa hivyo acha kunibandika mambo ambayo kwamba sinayo kwa sababu ya kufikia malengo yako ambayo kwamba unafanya nini, unayotaka. Kisha lazima hata zile lugha, si njoeni msilimu, si nini kadha. Maneno gani hayo Sheikh? Haya maneno ya kilanisi Sheikh. Kwa hivyo wataka kwamba sisi tuache kumpokesha Mwenyezi Mungu, tuje kumtakidi kwa Mwenyezi Mungu ni kichekibobu. Wafikiri utatupata? Njoeni msilimu, si nini? Haya si maneno ya kidini. Haya ni majadiliano ya kidini ndugu yangu. Shia golo. Golo maana yake ni mtu mweusi. Sasa mambo ya weusi na weupe shekhe ni mambo ya kijahilia hayo shekhe. Haya wewe mweupe umekuja kuleta posa. Unataka tutumie lugha hizo sasa? Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Wala tanabazu bil alqab, msitupiane majina ya hovyo, msitupiane majina ya hovyo, huyu mweusi si huyu nini. Hayo ni mambo ya kijahilia. Mmoja katika maswahaba alimwambia sahaba mwingine kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa mwanamke mweusi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule sahaba, innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye kwamba bado una ujahilia. Kwa hivyo hata nyinyi mawahabi pia ni watu ambao kwamba bado mna ujahilia, kuita watu weusi na weupe. Hasi mambo ya kidini. Wajadiliana na Shafi, sema Shafi hivi kadha kama inavyokuita Muhammad Bachu. Mbona sikuiti kwamba wewe muhindi mweusi ama kadha? Kwa sababu katika dini hakuna weusi na nini na weupe. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, lazima tudhibiti zile lugha, tusifanye makasiriko. Yani hapa hatupo katika ulingo wa nini wa ngumi, hatupo katika boxing hapo kwamba tutapigana tutafuta ushindi. Tupo katika majadiliano ya kidini tu kwa kila mahaba, bikuli arihia. Yani si kwamba lazima ushindi kwa nguvu, la, hatupo katika ushindani hapa, tupo katika mambo ya kidini. Lakini suala ambalo kwamba hataka kulifanya Muhammad Bachu si hamashia, si njoeni muslimu, si kadha, si la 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 la. Hakuna masala ya ushia na usuni hapa. Sisi tujadili niqati za ukafiri wa Ibn Taymiyyah. Wewe umeshindwa kutetea ukafiri wa Ibn Taymiyyah, alopita ameshindwa kutetea ukafiri wa Ibn Taymiyyah, yule kijana wa Kimamburui ameshindwa kutetea ukafiri wa Ibn Taymiyyah. Kama mwingine yupo mwenye elimu, mwenye maarifa anayeweza kutetea huu ukafiri wa Ibn Taymiyyah, aweza kujibu nukta ambazo kama tumemkafirisha Ibn Taymiyyah, aje. Alfaris yatafaddalu ala almaidani, sisi tupo, hatuogopi wala hatujali chochote. Lakini majadiliano haya matusi, si wewe mweusi, si njoo usilimu, si nini, hayo si majadiliano. Si mashia njoeni mtujibu, si kadha. Mashia ametoka wapi hapa? Mwanaume ni mimi hapa, Shafi kama Shafi ndiye ambaye kwamba wajadiliana naye, na wewe kama wewe ndiye ambaye kwamba nakujadili wewe, umejitokeza kwa sababu hizi nukta sisi tumezieleza toka mwaka mzima umepita, zaidi ya mwaka sasa. Sasa kama ndo ulikuwa unapikwa huko unatengenezwa uje utujibu sisi, basi njoo kwa adabu. Acha lugha za istifzaz, kuinusha hisia, si kadha kadha, hizo haziwezi kukusaidia kwamba kunitukana mimi ama kunikejeli, sio mshia, sio mshia mweusi, sio ni la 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 la. Mimi sunni maarufu, wala sitaki yani kujitetea na nini, si kujitetea, ni kueleza uhalisia ulivyo. Kwa hivyo unayo hoja njoo, hauna hoja nenda kapiga mte wako yale kama ulivyoyala wengine. Lakini ama matusi na nini, la, sisi hatuna muda wa kujibu matusi, na tuna mambo mingi ya kujadili na hatuwezi kujadiliana kila siku nukta moja. Umeshindwa kujadili, piga mte wako kayale.
Mwingine anaweza aje katika meza afanye nini? Aje atueleze. Lakini sisi hatuwezi kila siku oh, nukta hizo, la la la. Haya mambo tushaeleza. Utatetea vipi shekhe mambo hayo? Makorokoro manyangarika haya, si Mwenyezi Mungu katika sura ya kibarobaro chenye vinywele koto, si ilikuwa ndotoni, sio mtume hawezi kuota mandoto kama hayo. Nyangarika hizo tie kwenye debe la taka. Tutaka tauhidi safi iliyopo katika nini? Katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, ambao kwamba mlofuatilia kadhia kama hii toka mwanzo mpaka mwisho, nadhani mshaelewa kwamba sisi tutatetea Mwenyezi Mungu hayupo katika sura ya kichekibobu, hayupo katika sura ya kijana chenye vinywele koto. Tutatetea Mwenyezi Mungu kwamba hayupo katika sura. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepushwa na sura. Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote wala hafananishi chochote. Na mawahabi ambao kwamba anawakilisha Muhammad Bachu, wao wanatetea kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kijana kitoto, Mwenyezi Mungu yupo katika sura ya kichekibobu. Ndio maudhui. Sisi tumtakasa Mwenyezi Mungu na haya, wao wafanya nini? Wathibitisha. Sasa mwafikiri kwamba hapa nani yupo katika haki na nani yupo katika batil? Sitaki kuwalazimisha muamini kitu, la. Nyinyi wenyewe mshaelewa kwa dalili tulizozieleza sisi na wao, nani yupo katika haki na nani yupo katika batil. Nyinyi mna akili zenu, nyinyi mna fahamu zenu, bila shaka wala raib, nyinyi ndio ambao kwamba mtakaofanya nini? Mtahukumu, si mimi wala si wewe. Usiwalazimisha watu, wala mimi siwalazimishi watu, kwa sababu ikiwa watu waabudu ng'ombe, shekhe, na wewe leo unaweza kwenda kumkinaishi yule anayeabudu ng'ombe Budha kwamba jamaa, huu ng'ombe si Mungu. Huwezi kumwabudu, huwezi kumlazimisha. Kama wao wameamua kwamba Mungu wao yuko hivyo, basi na wafuate. Hal anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin? Hivi wewe waweza kuwalazimisha watu mpaka wao waumini? Mtume mwenyewe aliulizwa hivyo na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema lasta alaihim bimusaitir, wewe ni mkumbushaji tu, huna wajibu wa kuwalazimisha watu. Kwa hivyo sisi tuwakumbusha tu kwamba Mwenyezi Mungu hayuko hivyo mnavyoeleza. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa na hayo manyangarika. Kwa hivyo nyinyi mna khiari, muamini mtaokoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hamutaki basi endeleeni kuabudu kichekibobu hicho, na sisi tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba yuko hafanana chochote, mwenye kutakaswa kadha wa kadha. Kisha mbele Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakaenda kutuhukumu. Ila dayani rabbil arsh namdhi wa inda Allahi tajtamiu alkhusum. Haya yote Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayehukumu, na tarikhi na historia itaandika fulani alitetea batil na fulani alitetea haki, na watu wenye akili wajua nani yupo katika haki na nani yupo katika batil. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kuwalazimisha muamini kitu. Mimi nishawafundisha tauhidi ya sawa, nishawaeleza mambo ya sawa. Mwataka aminini, hamutaki bakini katika batili yenu, na sisi tutaendelea kubaki katika haki yetu, na gurudumu litafanya nini? Litaendelea kusonga. Wala hapa hatupo katika uwanja wa mulakama, wala hatupo katika uwanja wa mipira. Tuchunge lugha zetu, tuheshimiane, tuangalie mawakifu yetu na tufahamu kwamba haya yote tunayosema Mola Subhanahu wa Ta'ala ayasikia, malaika waliowakilisha wanasikia na wanayaandika, yanasajiliwa yangu niliyosema na yako Muhammad Bachu unayosema yanasajiliwa, na siku ya Kiyama haya yote tutaulizwa. Kwa hivyo ahlul haqi muna khiari ya kufuata yale ambayo kwamba munayoona. Toshukuru sana kwa kutupa muda wenu na kutusikiliza. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.